Tofauti ya tatu, ngoja nikupe tofauti ya tatu. Tofauti ya tatu, mwanaume anafika kileleni mapema zaidi. Wote tunajua hiyo, sio? Mwanaume anafika kileleni mapema zaidi. Mwanamke anachelewa kufika kileleni mapema. Sasa wengi wanapofika kileleni mapema kwa sababu ya hadithi za mtaani na watu wanaotafuta hela kwamba kuna ishu ya urefu, kuna ishu ya nguvu. 75% ya watu wanaofanya hii biashara wanaongeza nguvu za mifuko yao, sio nguvu zako za kiume. Wanaongeza nguvu za mifuko yao 75%. Kwa sababu wanaume wengi wanaaminishwa kwamba hawawezi kwa sababu ya urefu na ufupi. It is not true. Sayansi inaniambia uume haupimwi ulivyolala, unapimwa unavyonyanyuka. Na wanasema distance ya uume kabla, wakati mtu akiwa normal, inatofautiana, inavari. Lakini uume unavyosimama, uume wote ukisimama uko fit, suitable kwa wanawake. Watu wachache sana ambao wanakwendaga kufanyiwa operation ya kuongezewa. Very few people. Lakini angalia elimu iliyoko sasa hivi. Dawa ya kuongeza, dawa ya... Mpaka kuna wanaume wengine wanaona, na wanawake wameshapata hiyo elimu imewaingia. Kwa katika hali ambayo ukikutana na mwanaume wako amekuboa sana sana sana, unataka ummalize, unaambia kwanza una kinani. Baba akishasikia hilo neno, hata kama ni mtu wa IT, kwenye kompyuta anaona kidogo. Kila kitu anaona kidogo. Yaani kila kitu anaona kinani. Yaani kila kitu anaona kinani. Yaani hilo neno. Hilo neno. Mwanamke kaona umemmaliza naye anakuamua kukupiga hilo neno. Na hilo neno bora uambiwe na mtu mwingine barabarani, sio na mke wako. Sio na mke wako. Lakini ukweli ni kwamba kufika kileleni mapema ni mwanamume yoyote. Okay, however, sasa nitakupa elimu nyingine hapo. Kuna ambao wanafika zaidi ya ile mapema kutokana na changamoto fulani fulani. Tuna matatizo mawili makubwa ambao wanaume wengi hawajui. Kuna tatizo linaitwa early ejaculation ambao wanaume wengi wanao, lakini kuna tatizo linaitwa rapid ejaculation ambao wanaume wachache wanalo. Early ejaculation inaletwa na vitu vingi: hofu, kufanya tendo la ndoa kwenye mazingira ambayo you're not safe, au na mtu ambaye unaiba. Kunapokuwa kuna insecurity unaweza kupata early ejaculation. Rapid ejaculation, it is more emotional. Inaweza ikaletwa na nyakati ambazo kuna maneno yamesemwa magumu kwako na mke wako, alafu unafanya tendo la ndoa ukayakumbuka, yanaweza kukuletea rapid ejaculation. Tofauti ya rapid ejaculation na early ejaculation nini? Early ejaculation, wakati unafanya tendo la ndoa unajua kabisa hapa nafika kileleni. Yaani unajua kabisa nafika kileleni. Kabisa unajua kabisa hapa naenda kumaliza, unajijua. Rapid hujijui. Inakusurprise wewe na mke wako naye anasurpriseiwa. Yaani wote mnasurpriseiwa wala uelewi. Unashangaa tu imemalizika. Sawa, wake zetu kwa kutokujua wanakuuliza, kwani nini kimetokea? Hautakiwi uulize hilo swali. Kwa sababu hata yeye mwenyewe unamuuliza hajui kimetokea nini. Yeye mwenyewe amefanya nini? Amesurpriseiwa. Weight, mwili, uzito, stamina, kukosa mazoezi havisababishi rapid ejaculation, vinasababisha early ejaculation kwa sababu mtu anashindwa kustaminize muda mrefu, kwa hiyo analazimika kufika kileleni. Na ninyi wanawake lazima mjijue. Huwa nawaambia watu, naambia tuna wanawake wa aina hizi when it comes to orgasm. Tunapozungumza ejaculation tunamzungumza mwanaume, tunapozungumza orgasm tunazungumza mwanamke. Tuna wanawake wa aina tatu inapokuja issue ya orgasm. Tuna wanawake wanaitwa early comers, alafu tuna wanawake wanaitwa moderate comers, alafu tuna wanawake wanaitwa late comers. Huyo mke wako unamjua ni yupi? Au unamjua jina lake tu anaitwa Margaret? Humjui ni late comer, ni moderate, hata yeye mwenyewe hajijui, anajua tu Mungu. Jijue we ni late comer au ni late comer. Ni watu gani? Ni wale watu, ni wadada ambao ana uwezo wa kufanya tendo muda mrefu lakini haji. Haji. Wao wanachelewa, anajua anachelewa kuja kufika kileleni. Moderate comer yuko kati. It takes few minutes. Yuko hapo kati. Early comers anakuja mapema sana. Yaani hata ile foreplay tu anamaliza, hana shida. Kila mtu mwanaume angemtamani huyo. Wa hivyo.
Wa bei rahisi. Pambana kama una late, kama pambana hivyo hivyo, Mungu atakutia nguvu. Watu wengi wanaamini kwamba akishalewa ndio anaweza kaa muda mrefu. Hawajui sayansi. Sayansi inayofanya mwanaume anayekunywa liquor, hard liquors, akae muda mrefu sio kwa sababu inamuongezea nguvu za kiume, that's a lie. Ni kwa sababu inatengeneza numb. Madaktari mko hapa? Numb ni nini? Ganzi. Na maeneo yanayokufa ganzi wakati unakunywa liquors ni maeneo ambayo ni soft, including your penis. Kwenye kichwa cha penis kuna kufa ganzi. Kwa hiyo you don't feel the pleasure kirahisi. Kwa hiyo unakaa muda mrefu. Wanadanganyana mtaani kwamba umeongeza nini? It's not nguvu. Umekufa ganzi. Sasa unaweza kusema mimi mpendwa sinywagi ile kitu, lakini kuna wengine ambao tunashawishiwa kupata baadhi ya dawa, kununua baadhi ya Viagra au kunywa baadhi ya vinywaji, any external dawa ambayo unafikiri kwamba inakusaidia ili kufanya hivyo. Ngoja nikupe tofauti ya ngapi? Tofauti ya ngapi? Tofauti ya nne. Mwanaume akifika kileleni anajua kabisa safari imemalizika, kashafika anakokwenda. Mwanamke jinsi pressure ya furaha inavyopanda ndiyo anakaa mkao wa kuanza safari. Mwanaume destination yake kwenye tendo la ndoa ni moja tu, ejaculation. Amesema vizuri Aunt Sadaka. Mwanamke destination yake ni connection. Yaani anataka process nzima ilete nini? Connection. Sisi process nzima inipeleke kwenye ejaculation. Ndio maana mwanaume come sun come rain lazima ataejaculate. Yaani hata kama umefika point umekamatwa, lazima amalize kwanza. So hapo ndio destination yake, afu mambo mengine yataendelea baadaye. Ndio maana hata mkikuta mmekaa hivi mara mtoto akaingia, baba lazima amalize. Yaani atafanya hata rapid, itakuja tu ya rapid. Yaani haiwezi, kwa sababu destination yake ni kumaliza. Wakati mke anataka connection. Sasa imagine hawa watu wawili hawajuani. Huyu anataka afike destination ya ejaculation, hamjui huyu anataka kufika kwenye connection. Ndio maana nakuja nawaambia wanaume, penetration kwa mwanamke is not a goal. Kuna mtu ananielewa? Penetration kwa mwanamke is not a goal. Anaweza akakaa kifuani kwako akamwekea hivi, akapata orgasm, akakwambia yani nimefurahi sana. Mwanaume lazima penetration. Ndio maana mwanaume mkapanga holiday, mkapanda kwenda Dubai, mkapanga kwenda wapi, kila kitu mkipanga, mwisho wa siku atakuuliza siku zako zinaanza lini? Hataki biashara ya hasara. Asije akalipa vitu alafu akaja amesema tu Bwana asifiwe. Mwanaume hawezi. Kwa hiyo wakati una approach sex kwa mpenzi wako wa kike, mke wako, kuwa makini sana na mazingira yote including maneno yako. Na uhakika hapa imeshawahi kutokea. Unamwandaa mke wako kabisa kwa tendo la ndoa, labda na night dress kashavaa, yani kabisa yuko tayari kabisa. Ghafla unashangaa amekuwa mkavu. Kwa kutokujua nini tena kimetokea. Kumbe unaweza kukuta katika maongezi kuna kitu umekosea kidogo tu. Unaweza kukuta ni joke tu. Katika stories hapa tunakwambia lakini hata mamako si yuko hivyo hivyo. Umesemaje? Ukisikia hiyo umesemaje, mwanamke ameumbwa kukitokea shida Biharamulo mpaka na Chingwea. Tunaelewana? Any small distraction kwisha habari yake. Kwa nini? Ameumbwa kama unisystem. Kila kitu kwake kiko system moja. Wired in one system. Sisi tuko multi system. Mwanaume ana uwezo wa brain zetu kama zina cabinets, kama zina makabati. Una uwezo wa mwanaume ana uwezo wa kujisahaulisha unamdai. Akaweka deni lako kwenye kabati fulani, akasahau kabisa unamdai. Siku unamdai unaambia hivi unadai shilingi ngapi tena? Yaani ana uwezo wa kusuppress kitu asichokitaka kiende kwenye unconscious, wala akisikia kwenye subconscious kiende kwenye unconscious. Ana uwezo. Mwanaume, mwanamke, vyote vinakaa wakati wote kwenye conscious, subconscious and conscious, vyote vipo. Ndio maana ana uwezo wakati huo anafanya tendo la ndoa, wakati huo anawaza ukimaliza hapa unakula maboga, unakula nini.
Ukitoka hapa na nguo zako zimepasiwa hazijapasiwa, ana uwezo. Mwanamke anawaza vyote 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 vyote. Wakati wewe ukiwa unaendelea vile, akakwambia tu bahati mbaya, alafu ukimaliza hapa kuna ile risiti ya ada pale, biashara imeisha hapo hapo, na kama vile gari imezimia mlimani, furu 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 furu. Kwa hiyo tengeneza mazingira. Nimewaambia inachukua muda gani kumwandaa mwanamke for good sex? Wangapi wanajua mwanaume ni muda gani? Inamchukua mwanaume muda gani? Mwanaume anachukua muda wa dakika 3. Kwa hiyo kimaandiko sisi wanaume andiko letu ni moja, linasema iweni tayari wakati mnaofaa. Bwana asifiwe.